Asante sana mwenzangu ambaye unazidi kufuatilia channel hii ya Adevitu TV, na nikusisitize kama haujaweza kusubscribe unaweza ukasubscribe katika alama hapo ya kengele ili kuweza kuendelea kupata vitu vingi sana kupitia channel hii. Na katika siku ya leo utakuwa nami a Life Guider Vitus Donatus katika kipindi hiki kizuri kinachozungumzia faida gani za kusomea kitu ambacho unakipenda. Tunajua kwamba katika nchi yoyote, iwe katika mkoa, iwe katika dunia na mawanda yote, lazima tuweze kuwa na wasomi ambao watatusaidia kuweza kufika mbali. Hiyo ni must. Lazima tuweze kuwa na wasomi. Shida ni kwamba tunakuwa na msomi ambaye aliweza kusomea kitu ambacho alikipenda au aliweza kusomea kitu ambacho alikuwa hakipendi. Labda nikupatie taarifa kwa ufupi kuhusiana na wasomi ambao au taarifa kuhusiana na mikoa mbalimbali ambayo imeweza kuonekana kuwa na wasomi wengi katika nchi hii ya Tanzania. Na mkoa wa kwanza ni mkoa wa Kagera. Na kule tunaweza kupata Wahaya ambao wanaonekana kuwa wamesoma sana katika nchi ya Tanzania. Mkoa wa pili ni mkoa wa Mwanza kwa Wasukuma, lakini tatu ni Wajita kule Musoma, Mara, lakini Kilimanjaro. Yale maeneo ya Hai. Nne ni Wanyakyusa huko Mbeya, tano ni Wakurya Mara, sita ni Wajaluo Mara, saba ni Wangoni huko Ruvuma, lakini pia nane ni Wapare kule Kilimanjaro. Na hatimaye wa mwisho ni hawa Wanyamwezi kutokea Tabora. Kwa hiyo katika na wengine na mikoa mingine katika nchi ya Tanzania tumekuwa na wasomi wengi. Kwa hiyo kwa yule mwanafunzi ambaye ananisikiliza na ni mzazi ambaye ananisikiliza au ni mwalimu ambaye ananisikiliza, nadhani hiki kipindi kitakusaidia sana kutambua kwamba unamshaurije mwanafunzi au mtoto wako aweze kusomea kitu gani ambacho atakuwa anakipenda, lakini pia kuna faida gani ambazo ataweza kuzipata ili aweze kufaidika na kile kitu ambacho anakipenda. Labda niweze kuambia kwamba katika swala zima la mfumo wa usomaji, katika swala zima la kusoma, kuna elimu ya moyoni na kuna elimu ambayo ipo nje ya moyo wako. Na ujue kwamba elimu ambayo ipo moyoni ni ile elimu ambayo unaisoma au ni yale masomo ambayo unayasoma huku unayapenda. Na kuna faida nyingi sana ambazo unaweza ukazipata baada ya kusomea kile kitu ambacho unakipenda. Lakini hasara inawezekana zipo, lakini ni chache sana. Mara nyingi ni faida nyingi sana kusomea kile kitu ambacho unakipenda. Na kuna ile elimu ambayo ipo nje ya moyo wako, yani ipo nje ya mawazo yako. Ile ni elimu ambayo unaisoma lakini haipo ndani ya moyo wako, haipo ndani ya akili yako. Kuna hasara nyingi sana kusomea kitu ambacho ukipendi. Labda nikwambie kwamba kuna faida nyingi sana, lakini leo nitaelezea faida 5 ambazo utazipata wewe ukisomea kile kitu ambacho unakipenda. Kama mtoto wako atasomea kile kitu ambacho anakipenda, kuna faida 5 ambazo leo tutaweza kuziangazia, zitaweza kumsaidia sana pale ambapo atasomea, awe ni mwanafunzi au soma chuo kikuu, anasoma advanced combinations, anasoma, anapendelea kusoma vitabu. Kuna faida nyingi sana pale ambapo mwanafunzi wako, mtoto wako, mpatia vile vitu ambavyo anavipenda ndani ya moyo wake. Na mtu utaweza kumtambuaje kwamba huyu anapenda kitu hiki na hapendi kitu hiki? Vile vitu ambavyo atakuwa anavipatia muda mwingi sana katika maisha yake, hivyo ndo vitu ambavyo anakuwa anavipenda. Na faida hizi mojawapo ni kuchochea ubunifu. Faida ya kwanza. Faida ya pili ni kusoma bila mawazo au hofu. Faida ya tatu ni kuwa mwepesi wa kupokea ujuzi. Faida ya nne, kuimarisha maarifa. Faida ya tano ni kujenga ujuzi mkubwa kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hizo ni faida ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuzipata. Utaweza kuzipata baada ya kusomea kile kitu ambacho unakipenda. Mfano nikianza na kuchochea ubunifu. Mtu kama akisomea kitu ambacho anakipenda itamsaidia sana kuwa na ubunifu. Yaani akifundishwa A, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutengeneza B. Akifundishwa A na B, kuna uwezekano wa kuweza kutengeneza C na D. Kwa ukisomea kile kitu ambacho unakipenda inakusaidia sana kuweza kuwa na ubunifu mkubwa. Lakini jambo lingine Na faida ya pili ni kusoma bila mawazo au hofu. Kwa pale ambapo utaweza kusoma kile kitu ambacho unakipenda, hautaweza kuwa na hofu yoyote. Yaani itakuwa ni ngumu sana kuweza kutikiswa katika namna yoyote, kwa sababu you are studying something that is in your heart, in your mental and you love it. Thinking hautaweza kuwa na hofu yoyote. Na faida ya tatu ni kuwa na uwepesi wa kupokea ujuzi. Unajua kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mimi nikiingia darasani sielewi, sipati kile ambacho mwalimu anafundisha. Ni kwa sababu unajifunza vitu ambavyo hupendezwi navyo au havipo ndani ya moyo wako. Lakini pale ambapo utaweza kusoma kile kitu ambacho unakipenda sana, ukakichagua mapema, ukakisoma mapema sana, itakusaidia sana kuweza kuwa mwepesi wa kupokea ujuzi ambao unapewa na mwalimu wako. Lakini jambo la nne ni kuimarisha maarifa. Maarifa ambayo utakuwa unayapata, utakuwa unaimarisha. Na utakuwa unaimarisha kwa sababu gani? Utakuwa unafanya mazoezi ambayo yatakuwa yanakusaidia kuweza kuendelea kuimarisha maarifa ambayo umepewa. Hiyo ni faida ya muhimu sana katika uchaguzi wa kitu ambacho unakipenda. Na faida ya mwisho ni kujenga ujuzi maarufu ambao utasaidia jamii ambayo inakuzunguka. Unajua kwamba pale ambapo utasoma kitu ambacho unakipenda, itakusaidia sana wewe kuwa mjuzi wa hicho kitu, na hatimaye watu wataweza kutafuta kwa ajili ya msaada. Na ukishawasaidia, it's a point where you get money. Ukisaidia watu ndo hapo ambapo unapata reply. Watu wana appreciate na hatimaye wanaweza kupatia pesa. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana za kusoma kitu ambacho unakipenda, lakini pia utakuwa mbobezi wa hicho kitu na hatimaye people will appreciate and people will pay you money because you have a rough experience about that thing. Kwa hiyo faida tano ambazo zinakusaidia wewe au utakuwa nazo baada ya kusomea kile kitu ambacho unakipenda. Asante sana kwa kuweza kufuatilia, na nikusisitize uendelee kufuatilia hii channel ya ADEVITU TV kwa ajili ya kupata vitu vingi sana. Ulikuwa nami Life Guider Vitus Donatus.